Yakijiri huko mkoani Simiyu, Mwalimu Subira Anderson mwenye umri wa miaka 37 wa shule sekondari Nguno iliyopo katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu anayetuhumiwa na kosa la kubaka mwanafunzi wa sekondari mwenye umri wa miaka 17 amekutwa na kesi ya kujibu. Mwanahabari wetu Anita Balingilaki akiwa na habari hiyo.
Mpaka sasa jumla ya mashahidi 6 wamesikilizwa katika kesi hiyo namba 28803 ya mwaka 2024 inayomkabili mwalimu huyo. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Robert Kaanwa anasema mahakama imemkuta na kesi ya kujibu mwalimu huyo baada ya upande wa mashtaka kuongozwa na mwendesha mashtaka mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Justin Muule kutoa mashahidi 6 na kielelezo kimoja. Hakimu mfawidhi Kaanwa ametoa maamuzi kwa mujibu wa kifungu cha 231 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 kama ilifanyiwa marejeo mwaka 2022. Akifafanua haki ya mshtakiwa kabla ya kuanza kujitetea kwa mujibu wa kifungu namba 231, mshtakiwa anayo haki ya kutoa ushahidi wake wa kiapo au bila kiapo, lakini pia anayo haki ya kuita mashahidi kwa ajili ya utetezi wake. Mtuhumiwa huyo aliwekwa chini ya ulinzi na wananchi baada ya kukamatwa akiwa na mwanga chumbani kwake majira ya saa 1 za usiku. Inadaiwa mahakamani hapo alitenda kosa hilo Oktoba 7, 2024 katika kijiji cha Nguno maeneo ya shule ambacho ni kinyume cha kifungu namba 130 cha kwanza na cha pili i ndogo cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ifanywa marejeo mwaka 2022. Mshtakiwa huyo yupo nje kwa dhamana na shauri lake limeahirishwa hadi Oktoba 21, 2024 ambapo mshtakiwa atafikishwa mahakamani hapo kujitetea. Kutoka Itilima mkoani Simiyu, Anita Balingilaki wa EATV.
Wakati hao yakirindima huko Simiyu, huko